Hivi ulishawahi kusikia mtu ametangaziwa msiba angali yuko hai? Kama bado, naomba kuchukua muda wako kidogo siku ya leo tuweze kusikia mikasa aliyokutana nayo mtumishi wa Mungu Prophet Dr. Richard Godwin Magenge. Prophet Richard anasema maisha yake yana mikasa mingi sana, hasa alipokuwa akisoma. Anasema alikuwa mtundu kupindukia kiasi cha kunusurika kifo mara 2 kwenye maisha yake. Anasema kwa utundu wake alihamishwa shule takribani 7 za sekondari, na hiyo ni kutokana na kushindikana. Anasema moja kati ya shule hizo kwa bahati mbaya aliweza kumsababishia mtu ulemavu kutokana na ugomvi. Pili, alinusurika kifo kutokana na tukio zito lililomkumba. Hiyo ikasababisha nyumbani watangaze msiba ikiwa yeye bado yuko hai.
Huwezi kuimagine Rama, familia yetu iliweka msiba. Mama analia, familia inalia kwamba nimefia kwenye maji. Baada ya siku mbili nafika nyumbani kwa dada yangu.
Pili, alipata safari. Katika matembezi yake alikutana na tukio la ajabu ambalo pia alinusurika kifo. Prophet Richard ana mengi sana amenisimulia kiasi cha kwamba mwenyewe nilibaki na tafakari maana halisi ya maisha. Prophet Richard aliamua kumtumikia Mungu kwa sababu amemkomboa kwenye mazito, mpaka leo hii amefanikiwa kuwa mkubwa. Kuna mengi ya kujifunza. Je, ni matukio gani alikutana nayo, na je, alipatwa na nini mpaka akatangaziwa msiba kutokana na kutoonekana kwa siku kadhaa? Karibu tumsikilize na kujifunza kupitia Prophet Richard. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao natumia kama Mshua Rami, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Usiache kusubscribe YouTube kama Ngasa TV ili uweze kuona mikasa mingine mingi.
Kwa majina yangu mimi naitwa Prophet Dr. Richard Godwin Magenge. Labda nianze kwa historia yangu ya kuzaliwa. Mimi kwenye familia ni mtoto wa nne kati ya watoto watano wa Mzee Godwin Magenge pamoja na mama yangu Happiness Talawa, na ni mtoto wa kwanza mkubwa wa kiume. Nimesoma shule ya msingi Uwemba Sekondari, Uwemba Primary School. Kutokea pale nikapangiwa sekondari shule ya Uwemba Primary School, Uwemba Sekondari hapo hapo katika eneo moja, kwa sababu mamangu alikuwa mwalimu wa shule na babangu mimi alikuwa katibu tarafa, afisa tarafa. So kwa kweli wakati nimeanza kuingia kwenye maisha ya sekondari, kama ambavyo unajua ndo kipindi ambacho kijana ana balee, kijana anakuwa. Kwa kweli nimepitia makuzi ambayo sikufikiri ningeyapitia. Lakini namshukuru Mungu nilianza hapo form 1 nikasoma mpaka form 2. Unajua kijana anapokuwa form 2 huwa anakuwa ana ukorofi mwingi, yani ndo anaanza kukua, anaiona dunia ilivyo na anapata ka ukubwa fulani hivi. Mimi kwa kweli, kwa wale ambao wananijua nimesoma nao shule ya sekondari, nilikuwa mkorofi sana. Nilikuwa mkorofi sana. Huwezi kuamini ndugu mwanahabari, mimi nimesoma shule 7 za sekondari. Nimesoma shule 7 za sekondari, na kila shule ya sekondari niliyokuwa nasoma nilikuwa nafukuzwa. Nilikuwa mkorofi kiasi kwamba haikuwa rahisi kukaa kwenye shule moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimesoma shule ya sekondari form 1 mpaka form 2. Nikawa mkorofi sana kwenye ile shule. Lakini baadaye kwa sababu ile shule ya sekondari palikuwa pana mwalimu ambaye alikuwa ni ndugu yangu, anafundisha pale. Kwa hiyo akanisaidia mimi kuniwezesha kuendelea na shule pale. Lakini baadaye ilishindikana. Unaona? Baadaye ilishindikana. Utapokea simu ya mama tu, ya wife tu utapokea. Imeandikwa Angel. Yeah. Huko tunaendelea? Okay. Kwa hiyo baadaye ilionekana kwamba hata yule ndugu yangu ambaye alikuwa ananisaidia ni baba yangu mdogo, alikuwa ananisaidia. Ukorofi ambao nilikuwa nao ulifanya nikachaguliwa kuwa kiongozi. Wao walikuwa wanajua kwamba nikichaguliwa kuwa kiongozi ukorofi utaisha. Lakini bado still niliendelea kuwa mkorofi kwenye hiyo shule, nikafukuzwa.
From there, baada ya kufukuzwa ile shule, nikaja kusoma shule moja iko Mtwango, inaitwa Mtwango Sekondari. Kufika Mtwango Sekondari, mimi nilikuwa mdogo sana enzi hizo nasoma sekondari, ni shule ya pili hiyo. Kwa hiyo wakati nasoma Mtwango Sekondari, ukorofi wangu kanipelekea mimi sasa kukutana na mbabe mwenzangu. Kwa hiyo wakati nakutana na ule mbabe mwenzangu, mimi alikuwa yuko form 4, mimi niko form 3. Alinipiga. Na aliponipiga kwenye uvungu wa kitanda changu mimi kulikuwa kuna kisu. Sikumbukagi mpaka kesho kile kisu chini ya uvungu wa kitanda alikuwa ameweka nani. I don't remember. So kitu ambacho kilitokea, nilichukua kile kisu chini ya uvungu wa kile kitanda na nilimchoma yule bwana aliyekuwa ananipiga mimi kisu mkononi. Nilipiga kisu hapa kikatokea upande wa pili, alafu nikavuta nyama ya chini. Sasa kwa bahati mbaya sana ni kwamba nilipomkata yule bwana huu mkono, sijui ni matatizo ya hospitali zetu au la, ule mkono kupona ulishindikana. Kwa hiyo walimpeleka yule bwana hospitali, lakini baadaye ikaonekana mfupa wake umeharibika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo wakamuondoa mkono.
Do, ukorofi wa Prophet Richard ulikuwa kupindukia sana. Hili lilikuwa ni tukio lake kubwa la kwanza kulifanya katika moja kati ya hizo shule za sekondari. Haya, tuendelee kumsikiliza Prophet Richard. Sasa baada ya kumchoma kisu mwanafunzi mwenzako ilikuwaje?
Mimi nilichukua kile kisu, nilikimbia na kile kisu nikakipeleka hadi kwa mama yangu. Mama yangu alichukua kile kisu. Unajua mambo ya vijijini huko, wazazi ukishakuwa umegombana, mtoto amegombana mwenzake au mtu amechinjwa na kisu, wazazi waga wana zile tabia za mila na desturi zile. Mamangu akachukua kile kisu akakining'iniza jikoni. Kuning'iniza kile kisu jikoni hivi maana yake ile damu ya yule mtu isije ikanirudia mimi. So ukorofi ulinifanya nikakata mtu mkono, lakini pia hiyo shule nikafukuzwa. Kwa hiyo ikawa ni shule ya pili nafukuzwa. Nikaondoka hapo nikaenda kusoma Kifanya Sekondari. Kufikia Kifanya Sekondari na kwenyewe ukatokea ugomvi kati ya Kifanya Sekondari na Njombe Sekondari. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Njosi. Ule ugomvi tulipigana sana wanafunzi. Baada ya wanafunzi kuwa tumepigana sana, sasa tunapotoka shuleni wakati wa likizo tunakuja kukutana kwenye mji unaitwa Njombe. Sasa wanafunzi wa Njombe Sekondari na sisi wa Kifanya tulikuwa tunakutana wote hapo Njombe mjini. Sasa wale wanafunzi wa Kifanya Sekondari, wale wanafunzi wa Njosi walinimaki mimi kwamba mkorofi ni fulani. Kwa hiyo ilikuwa sisi tukifunga shule Kifanya, magari ya Kifanya yanatuleta mpaka Njombe mjini. Kwa hiyo kufika Njombe mjini bwana na Njombe Sekondari nao wamefunga shule. Kwa hiyo tukakutana wote stendi, ule ugomvi ukaanza tena. Na ulikuwa ni ugomvi wa kimichezo tu. Kipindi hicho ulikuwa unaitwa UMISETA, michezo ya shule za sekondari. Kwa hiyo ugomvi ukarudia tena pale Njombe mjini. Sasa kwa sababu wale jamaa wa Njosi walikuwa walinimaki mimi, ule ugomvi pale stendi ulikuwa mkubwa sana kati ya wanafunzi wa Kifanya Sekondari na wale wa Njosi wa Njombe Sekondari. Mimi ilibidi nikimbie. Wakati nakimbia, wale vijana wa Njosi walikuwa wananikimbiza. Kwa hiyo walinikimbiza mpaka eneo moja lina mto. Lina mto lile eneo. Kufika pale mtoni, Rama, huwezi amini, wale vijana walinikamata. Waliponikamata walinitupa mtoni. Waliponitupa mtoni nilichukuliwa na maji. Nikikumbukaga hii story huwa nasikia vibaya, lakini nilisukumwa Rama na maji, na kipindi kile ilikuwa kuogelea sijui. Kwa hiyo nilisukumwa na maji yale mpaka bondeni hivi kuna mawe. Bahati nzuri nikanasa kwenye yale mawe. Nilipokuwa nimenasa kwenye yale mawe, ule ugomvi pale mjini ukapelekea dada yangu mimi ambaye tulikuwa tunafuatana kwa sababu ndo nilikuwa nasoma naye Kifanya Sekondari. Dada yangu aliuona ule ugomvi, dada yangu ambaye tulikuwa tunafuatana. Akapeleka taarifa nyumbani kwamba mimi nimepigwa, nimeuawa. Huwezi amini Rama, mama alitoka kijijini akaja pale Njombe mjini. Sasa watu waliokuwa Wanapita pale mtoni, waliona lile tukio la kwamba tumegombana wale vijana alafu wamenitupa mtoni. Rama ilikuwa ni siku 2 natafutwa, sionekani. Mama yangu amekuja pale mjini, amepata taarifa kwamba nimekufa. Yaani nimetupwa kwenye maji mtoni. Kumbe mimi nilivutwa na yale maji mpaka bondeni kwenye mawe, nikanasa kwenye mawe. Nikajitoa kwenye yale mawe mpaka ng'ambo, nikaanza kutembea kwa miguu. Nimetembea Rama kwa miguu siku 2. Natoka Njombe Sekondari, ninakwenda kwenye kijiji ambacho dada yangu wa pili kwetu anaitwa Pendo alikuwa anafundisha kwenye hicho kijiji. Hasa kutoka pale ambapo nilikuwa nimetoka kwenye yale maji hadi kufika kwenye eneo ambalo dada yangu alikuwa anaishi ilikuwa inachukua siku 2. Rama nilitembea kwa miguu siku 2. Kumbe hizo siku 2 ambazo mimi natembea kwa miguu, mama yangu ananitafuta. Huwezi kuimagine Rama, familia yetu iliweka msiba. You know, yani mama analia, familia inalia kwamba nimefia kwenye maji. Baada ya siku 2 nafika nyumbani kwa dada yangu. Dada ananiangalia na yeye sasa anajiandaa, anataka kwenda nyumbani kwa ajili ya msiba. Alafu mimi naingia nyumbani kwake.
Hii inasikitisha sana. Naomba nikuulize msikilizaji, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Kwamba nyumbani wanajua wewe umeshakufa wakati bado uko hai. Tafadhali naomba niandikie maoni yako hapo chini au nifuatilie kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia kwa jina la Mshuwarami. Niambie maoni yako. Haya, tuendelee kumsikiliza Prophet Richard. Sasa baada ya kufika kwa dada, nini kilitokea?
Nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimechakaa, nilikuwa sijala kwa siku 2. Begi langu la nguo nilikuwa nimeliacha hapo stendi. Dada yangu tunayefuatana, na nafikiri wanaiona hii habari watakuwa wanakumbuka. Dada yangu tunayefuatana akachukua lile begi langu la nguo akarudisha nyumbani. Wale vijana wa Njombe Sekondari ambao tuligombana pale walikamatwa, wakawekwa ndani kwamba wanashutumiwa kwa kesi ya mauaji. Baada ya siku 2 Rama mimi napatikana, ikabidi nichukuliwe na polisi kutoka kwa dada yangu mpaka kwenye kituo cha polisi. Nikaeleza ilikuwaje na nini. Kwa ikabidi nieleze kila ambacho kilinitokea. Baada ya kueleza haya mambo yote Rama, mimi baadaye I thought kwamba ugomvi umeisha. Lakini kama unavyojua wanafunzi huwa wanalipa kisasi. Ule ugomvi ulisababisha wale wenzangu ambao walinitupa mtoni wakafukuzwa shule Njombe Sekondari. Na Njombe Sekondari enzi hizo mwaka 2013, 2014 ilikuwa ni shule yenye vipaji. Yaani wanaosoma hizo shule ni wale ambao wamefanikiwa, vijana waliofaulu shule. Kwa hiyo wale wenzangu bwana walifukuzwa shule. Walipokuwa wamefukuzwa shule wakaenda kusoma shule moja inaitwa Mtwango. Na mimi kutokea Kifanya Sekondari, baada ya ule ugomvi nikafukuzwa shule. Hiyo Rama sasa nafukuzwa ni shule ya 3. Yeah. Kwa hiyo mimi nimesoma shule za sekondari 7. Kwa baada ya kufukuzwa hiyo shule, nilienda kusoma shule ya sekondari Tanga. Inaitwa Ekenford Tanga. Nimesoma Ekenford Tanga, nimesoma na MC Pilipili Tanga huko. Siku moja tulileta mgomo pia. Yaani Rama, mimi mpaka leo baba yangu anaponiona kwamba ni mtumishi wa Mungu, nimesimama na mtumikia Mungu, ilikuwa ni jambo la ajabu sana, kwa sababu haikuwa rahisi kwa wazazi kuona mtoto wao anaweza akaja kuwa faraja kwenye maisha yao. Sasa kuna maisha fulani hivi Rama ambayo nimeyapitia, maisha ambayo yaliniumiza sana. Wakati nasoma Mtwango, shule ambayo nilifukuzwa kwa kosa la kutaka kuchoma shule. Nilinunua mafuta lita 5 za mafuta ya petroli. Tulikwazana na walimu sikio shuleni. Nikaenda kwenye ile main switch ya shule nikamwaga mafuta pale, tukawasha kiberiti. Bahati nzuri sana walimu waliniona. Kwa hiyo wakaja kuzima ule moto pale, tukafukuzwa shule wanafunzi kama 5 hivi, na mimi nikawa mmoja wapo.
Nikafukuzwa shule nikaondoka. Kwa hiyo hata mimi kumaliza kwangu shule nilichelewa sana, kwa sababu nilikuwa nafukuzwa shule, ninapohamia shule nyingine huwezi kwenda kuendelea na kupasa urudie. Kwa hiyo nikawa narudia shule, narudia shule. Sasa wakati Rama nimeishi maisha hayo, nilipata tatizo. Nilipata tatizo la vidonda vya tumbo. Miaka 2010, 2004, 2005, 2003, dawa za vidonda vya tumbo zilikuwa hakuna. Kwa hiyo katika maisha yangu mimi Rama, niliugua vidonda vya tumbo kiasi cha kufa, kwa sababu kulikuwa hakuna dawa na kipindi hicho ugonjwa ulikuwa haueleweki. Mimi nikienda chooni zinatoka damu tu, kumbe utumbo wangu umeharibika sana. Kwa hiyo issue yangu mimi ya kuugua vidonda vya tumbo ilinifanya nimtafute Mungu. Ilinifanya nimtafute Mungu kwa sababu kipindi hicho ugonjwa wa vidonda vya tumbo ulikuwa unadhaniwa kwamba ni uchawi. Rama, mimi nimeongezewa damu ya baba yangu zaidi ya mara 4. Nimeongezewa damu ya girlfriend wangu zaidi ya mara 3. Girlfriend amenitolea damu na kunipa mimi more than mara 3. Vidonda vya tumbo Rama vilitaka kuniua. Niliugua vidonda vya tumbo nikashindwa kuendelea na shule. Kwa hiyo niliacha shule kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Baada ya kuacha shule, nilipougua vile vidonda vya tumbo, nilijiunga na mziki baada ya kwamba nimepata nafuu. Mimi hakuna mtu anaamini kwamba ni mmoja kati ya watu waliowahi kuwa kwenye kundi la Daz Nundaz. Kipindi hicho yuko Feruzi, yuko Daz Baba. Mimi nilikuwa naitwa Dags M. Dags M, those days bwana. Naelewa. Tulikuwa kwenye kundi la Daz Nundaz na kina Feruzi lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba katika lile kundi lote la washikaji wale, namshukuru Mungu sana, mimi leo niko sawa. Kiwaangalia wenzangu, yani naona huruma, lakini what can I do? Sina kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo nilijiunga na mziki, nikaanza mziki. Baadaye sana baba aliamua kunirudisha shule. Rama, nikarudi shule. Nimerudi shule nikasoma, nikamaliza form 4, kaja form 5, form 6. Wakati nimemaliza form 4 Rama, babangu aliniambia sasa bwana unaoa. Mimi nimeoa nilipomaliza form 4. Miaka mingi sana. Leo tuna zaidi ya miaka 19 na mke wangu. Kwa hiyo nilipomaliza form 4 tu baba akaniambia sasa unaoa bana. Kwa hiyo nikaoa, nikawa na mke wangu ambaye niko naye mpaka leo. Wakati sasa nimemaliza form 6 vizuri tu, nikaja Dodoma. Dodoma nilikuja Rama kuja kuanza maisha. Ninaanza maisha Dodoma, nimemaliza form 6, niko na mwanamke ana mtoto. Siku moja nilikuwa naenda Kondoa. Sasa Kondoa hii barabara Rama ilikuwa haina lami. Rama huwezi amini, tumefika pale kwenye hifadhi ya mbuga ya Mtungutu pale. Kufika kwenye ile hifadhi Rama, tulikuwa tuko na pikipiki. Kufika kwenye ile hifadhi ya wanyama pale, tairi yangu ya pikipiki ilipasuka. Rama, ninaamini kwamba Mungu yupo. Ilikuwa mishale ya saa 3:30 usiku. Wakati ile tairi imepata pancha, kulikuwa hakuna vijiji huko Rama. Huwezi amini, alitokea simba
Niseme pole sana Prophet Richard kwa kuugua vidonda vya tumbo vilivyopelekea wewe kuacha shule, lakini siku zote kila jambo linalotokea Mungu anakuwa na utatuzi wake. Prophet Richard anaendelea kutusimulia mikasa yake, na huu unaofuata ni mkasa wake mwingine uliopelekea yeye kunusurika kifo. Hebu tueleze Prophet Richard, ilikuwaje baada ya kukutana na simba?
na pikipiki, niko na mshikaji, halafu ametokea simba, anatoka ng'ambo, anavuka ng'ambo nyingine. Yuko simba na vitoto vitatu. Rama tumeshika ile pikipiki, haiwezi kutembea, halafu simba amesimama mbele yetu, anatutazama. Unajua ukitokewaga na mnyama ambaye umemuona kwenye movie, umetokewa na simba alafu ambaye umemuona kwenye movie, hujawahi kuonana na mnyama wa aina hiyo dhahiri hivi. Watu wanasema bwana, ukikutana na kitu cha kutisha unaweza ukapoteza fahamu au Ukajisaidia bila kujua. Rama, huwezi amini haya mambo yote mawili mimi yalinitokea. Rama, yule simba ametokea, tuko na pikipiki na washa taa, lakini tairi haina upepo kabisa. Yule simba alikuja na vitoto vyake vitatu. Rama amekuja hadi kwenye tairi la mbele la pikipiki. Uwezo wa kukimbia hatuna, uwezo wa kutupa pikipiki hatuna, uwezo wa kusema tuondoke Rama hatuna. Siku ile niliuona mwisho wa maisha yangu. Mimi mpaka leo naishi Dodoma, lakini nikiwa napita kwenye ile hifadhi ninakumbuka siku nilipotokewa na simba. Rama, Mungu yupo. Siku ile wakati mimi nimetokewa na simba, yule simba alikuja akainusa ile pikipiki, akazunguka mgongoni kwangu, akaninusa mgongoni huku, akapita, akazunguka, akamnusa na rafiki yangu wa pembeni. Umeelewa? Wakati yule simba anatoka anazunguka kule nyuma, kitoto cha yule simba kikapandisha miguu kwenye tairi ya mbele ya pikipiki. Mwenzangu alikuwa ni mwalimu wa sekondari. Wakati Rama wale simba wamemaliza kuvuka ile barabara, mwenzangu wa nyuma yangu alidondoka. Amedondoka kwa pressure. Wale simba wameshavuka, tuna pikipiki mbele, tairi za mbele zimetoboka. Alafu mwenzangu amedondoka na mizigo miwili. Rama, niko mimi na pikipiki, alafu na mtu ambaye amedondoka. Majira hayo yanakwenda majira ya saa 4 kasoro usiku. Na kutoka kwenye hifadhi ya wanyama Rama pale mpaka kufika mjini haikuwa ishu ndogo. Rama nilitoka pale na ile pikipiki nimeisukuma, mwenzangu amedondoka chini, uwezo wa kumnyanyua sikuwa nao. Ninachoshukuru, alitokea Mmasai. Alitokea Mmasai ana fimbo, ana ng'ombe wawili. Kumbe yule Mmasai anaswaga wale ng'ombe anawapeleka mnadani. Kwa akakuta pale mwenzangu amedondoka na mimi nimeikokota ile pikipiki nimeiweka pembeni. Yule Mmasai alinisaidia kumbeba yule bwana. Alimbeba kwa haraka haraka. Yule Mmasai akaniambia rafiki yangu amekufa. Akaniambia rafiki, huyu ndugu yako imekufa hii. Nikamueleza yule Mmasai kwamba kapita simba hapa. Akaniambia hapa simba wengi, mnasubiri nini hapa? Nikamwambia pikipiki imetuharibikia. Yule Mmasai alinisaidia kumbeba rafiki yangu kama kilomita 10 hivi. Tukasukuma pikipiki hiyo mpaka saa 6:30 za usiku. Ndo tukakutana na nyumba. Leo Rama, lile eneo ambalo tulikutana na ile nyumba, mimi lile eneo nimelinunua. Nimelinunua na ndo na mpango wa kujenga shule ya primary. Na nilinunua kwa kumbukumbu kwa sababu yule mzee aliyetuhifadhi kwenye ile nyumba alikuwa rafiki yangu mpaka kesho. Yule Mmasai akatufikisha pale akatuhifadhi kwa yule mzee. Yule mzee alikuwa ni mzee wa Kigogo. Yule mzee akatukokea moto. Yule rafiki yangu mimi akapata joto, ndo akaja kushtuka. Anakuja kushtuka Rama, hatuamini kama tumepona. Tukaondoka kwenye ile nyumba pale asubuhi. Tuliacha pikipiki pale, tukaondoka asubuhi. Asubuhi nimefika nyumbani, mke wangu naye ameondoka kwenda kunitafuta, kwenda kunifuata kwa sababu hakukuwa na simu. Ameondoka naye kwenda kunifuata Kondoa, anajua niko kule. Mke wangu, kwa tukapishana. Mimi narudi, yeye ameenda kunifuata. Kwa hiyo asubuhi Rama nikafika hapa mjini. Huwezi amini. Kufika hapa mjini mimi Rama ndo ilikuwa historia yangu ya kuanza kumtafuta Mungu. Kuanza kujua kwamba okay, maisha yanahitaji kumtafuta Mungu. Katika maisha yangu yote Rama ambayo nimeyapita, hiyo siku ambayo nilikoswa kufa maji, nilipotupwa mtoni, nilipokosa kuuawa na simba, haya mambo mawili mimi siwezi kuyasahau kwenye maisha yangu. Ninamshukuru Mungu hata leo ya kwamba katika historia yangu yote ya maisha, na namshukuru Mungu ya kwamba hatimaye sasa nimekuwa mtumishi wa Mungu.
Mungu aliniita. Ninaamini Rama kwamba usiwadharau watu. Mungu anaweza akamnyanyua mtu kulingana na matatizo ambayo mtu anayapitia. Mimi leo nina familia. Mimi leo ni msaada kwenye familia yetu. Mimi leo nina makanisa zaidi ya 8 Rama. Nina watu zaidi ya 3,000 wananifuata nyuma yangu. Nimepita kwenye maisha ya kufa, lakini finally Mungu amenisaidia. Na wakati nimepona kufa simba, Rama nilifanikiwa kupata silaha, kumiliki silaha. Lakini huwezi amini kwamba silaha mimi niliiokota. Yes, niliokota silaha, na niliokota silaha ile ilikuwa ina risasi 6. Mamangu mzazi mpaka hivi leo naongea nawe Rama, mimi sijui mamangu hiyo silaha ameipeleka wapi. I don't know. Lakini nilifanikiwa kumiliki silaha, niliokota silaha. Na ninaamini ya kwamba inawezekana ile silaha ilidondoshwa aidha na wanajeshi kwa bahati mbaya. Lakini miaka mingi niliokota ile silaha, nikaitunza nyumbani almost karibia mwaka nimekaa nayo nyumbani. Bahati nzuri sikuwahi itumia hiyo silaha kwa ajili ya kufanya chochote kwa sababu nilikuwa muoga. Lakini siku moja nilibeba ile silaha nikaenda nayo kwetu. Kufika nyumbani nikaa nimeweka kwenye kabati. Sasa mama yangu ana kawaida ya kupanga nguo. Nikiwa tu hivi hivi na tayari na familia. Mamangu akaiona. Akaniambia hichi kitu umekitoa wapi? Nikamwambia mimi mama, hichi kitu ninacho. Umetoa wapi? Yaani sikuwa na maelezo ya kwamba nimetoa wapi. Lakini baadaye nilimwambia mamangu kwamba nimeokota. Mamangu alichukua ile silaha. Baada ya siku 3 nikamuuliza mama, umeweka wapi? Naomba nataka kuondoka. Akaniambia nimetupa chooni. Kwa hiyo sijui alitupa chooni kweli ama hakutupa chooni kweli, ama mama alipeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, sijui mpaka leo, na sikufanikiwa kumuuliza tena. So katika maisha ya Rama kuna mikasa. Mimi kwa bahati nzuri ni kwamba hata nimesema kwamba yule bwana ambaye nilimkataga mkono anaitwa Dani Mashala. Dani Mashala. Niliwahi kukutana naye siku moja Kariakoo. Nilimuomba radhi jamaa. Namuona ana shida, lakini nilimuomba radhi na ninamshukuru Mungu jamaa alinisamehe. Leo sijui yuko wapi. Inawezekana hata hii clip anaweza akawa anaiona. Sijui leo yuko wapi, na kama Dani atafanikiwa kuona clip hii, mimi natamani kumuona tena. Natamani kumuona tena. Saizi nishakuwa mtu mzima, ninatamani kulipa fadhila. Unajua, kama nikimuona mshikaji ambaye nilimtia ulemavu wa kudumu, yani ulemavu ambao hata yani kesho na kesho kutwa kwake hauwezi kutoka. Natamani kumuona, nilipe fadhila, nifanye chochote ambacho Mungu wangu anaweza kunijalia kufanya kwenye maisha ya mshikaji. Kwa sababu inawezekana lile kovu, inawezekana ulemavu alionao anashindwa kufanya shughuli za familia. Lakini naomba kama anaweza kawa anaona hii, nilimwekea ulemavu kwenye mkono wake, ninaomba anaweza kuwasiliana na Ngasa Online TV, anaweza kuwatafuta waandishi wa habari, watanitafuta mimi niko Dodoma. Natamani kulipa fadhila. Natamani kile ambacho Mungu amenijalia, Mungu amenibariki, basi angalau na mtu ambaye nilimtia ulemavu wa kudumu nionyeshe wema wangu.
Na imani utakuwa umejifunza vingi kupitia historia ya Prophet Richard. Kikubwa ambacho mimi nimejifunza ni kwamba Mungu ana uwezo wa kukutoa wewe chini hapo ulipo na kukuinua juu kwa dakika kadhaa tu, imradi uwe na imani kwake. Asante sana kwa kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa ni kwamba usiache kusubscribe Ngasa Online TV ili uwe wa kwanza kukutana na mikasa mingine mingi. Kikubwa ni kwamba usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey. Unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia kama Mshua Rami. Asante kwa muda wako.